Wakazi wa vijiji vya Mitero na Bondeni eneo bunge la Kieni kaunti ya Nyeri sasa wanaweza wakatabasamu baada ya nguvu za umeme kuwaka manyumbani mwao. Wakazi hawa ambao wamekosa stima kwa zaidi ya miaka 20 wamesema kuwa watatumia nafasi hii kujiendeleza kimaisha.
Sasa tunafurahia, tunaona sasa hatutanunua mafuta ya taa tena, hatutatumia kando. Sasa tukishughulika na hii wanyama, hii mang'ombe na nini, tutanunua machafu kata, hata hii kitu ya kusaga unga tutanunua, tunatengeneza hata manyumba tuweke watoto wetu ndio wawe wakishona manywele na kadhalika.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwenye shirika la REREC Profesa Simon Gicharu amewataka wakazi kutumia umeme huu kufanya biashara na kuinua viwango vya masomo miongoni mwa wanafunzi kwa kuwa watasoma bila kutaabika.
Vijana wetu hawa kidogo wakipewa homework, sisi tukisoma nakumbuka tulikuwa tunatumia ile kataa kidogo ya mafuta. Wakati ule hakuna hiyo mafuta, hatukuwa tunasoma homework. Tunataka kusikia improvement ya education area hii kwa sababu watoto wetu wamepata stima.
Aidha, wanaopania kufanya wizi au uharibifu wa mali yoyote wametolewa onyo kali, huku Profesa Gicharu akiwaomba kuripoti visa vyovyote vya wizi au uharibifu wa mali.
Iko watu wana vandalize transformers. Tunawaitanga na Kikuyu karianime, yule mtu ambaye anakula ile mtu mwingine amelima. Kwa hivyo hao mkiwaona hao mfukuze sawa sawa, na hatutaki kusikia hii transformer tukizindua hii mradi, tunataka kusikia inaendelea kumsaidia.
Akishabikia kazi njema ya shirika hili, mbunge wa Kieni Kanini Kega ametaja kuwa ni watu 16 tu kati ya 100 waliokuwa na nguvu za umeme miaka 8 iliyopita, lakini sasa idadi hiyo imeongezeka hadi watu 50 kati ya 100 walio na nguvu za umeme manyumbani mwao.
Apart from the bulb, apart from the lighting in the houses that we are doing all over the country, we have had industrious young men in our local village, doing the basic welding, doing farming, getting that chaff cutter that now was done manually, now is going to be done through electric power. That is the kind of transformation that we are talking about.
Happy for the women because they will be empowered. From what I've just gathered from the women, they will be putting a lot of businesses, incubators, so that they will have and chicken, and from there eggs, and they will be able to sell. It is also very interesting that once we have this connectivity, our women will feel secured.
Aidha, shirika hili limefungua afisi mpya eneo la Mweiga ambapo zitatumika kurahisisha kazi ya shirika hili kwenye usambazaji wa stima. Mkurugenzi mkuu wa shirika hili Peter Mbugua akidokeza kuwa watafungua afisi nyingine katika maeneo tofauti tofauti nchini.
As the country continues to make advancements towards the realization of Vision 2030, the demand for energy continues to increase. At the same time, I'm happy to mention that by the end of June this year, that is 2021, the corporation will have completed a total of another 20 projects that are currently at different stages of completion within Nyeri County.
Kwa sasa shirika hili la REREC linaendeleza miradi 20 kwenye kaunti ya Nyeri ambayo itawanufaisha zaidi ya watu 5,000 na nguvu za umeme pindi tu itakapokamilika. Baada ya kuzinduliwa kwa miradi mbalimbali ya stima, zaidi ya wakazi 1,000 kutoka eneo la Kieni kaunti ya Nyeri wamenufaika na stima, na kuzinduliwa kwa stoo hizi kutarahisisha kuhifadhi na kusambaza vifaa vinavyotumika kuhakikisha kwamba wakazi wanaendelea kupata nguvu za umeme. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Mweiga kaunti ya Nyeri, jina langu ni Mwangi Maina.